Toke Makueni, mtazamaji wangu, tuangazie taarifa hii ambapo serikali ya kaunti ya Nandi pamoja na shirika la lishe la kimataifa almaarufu Nutrition International imefufua upya mkataba wa makubaliano na kutia sahihi mpango wa sheria unaolenga kutoa mwongozo wa kukabili utapia mlo kwa watoto na hata kuboresha uzalishaji wa vyakula katika kipindi cha miaka 20 ijayo. Wakizungumza kwenye hafla iliyoandaliwa mjini Kapsabet katika kaunti ya Nandi, gavana wa kaunti hiyo Stephen Sang na mkurugenzi wa shirika hilo nchini Daktari Martha Nyagaya wamesema ushirikiano huo umetenga kima cha shilingi milioni 76 ili kudhibiti janga hilo. Aidha, wamesifia mpango huo kwamba kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita takwimu za utapia mlo miongoni mwa watoto zimepungua kwa kiwango kikubwa kutoka asilimia 29 hadi asilimia 15.
In dealing with the effects, while actually we would have spent much, much less resources properly invested, so that then we avoid our communities, our children, our families getting to situations where we have to treat them.
The health sector deals with malnutrition after it has happened. We want to move from working only with the health sector to fostering a truly multi-sectoral approach to malnutrition and moving from a rehabilitative and curative approach to a truly preventive approach using other sectors that deal with malnutrition before it happens.
Nandi County is among the lucky counties. It is not in ASAL region, but is actually benefiting from this because from the data given, it also has its challenges.
Serikali yetu ya kaunti ya Nandi